Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama katika uwanja wa Liti siku ya leo mkoani Singida ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo tumeweza kushuhudia ukichezwa kwa ufundi wa hali ya juu. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Singida Big Stars katika dakika ya 11 kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Deus Kaseke akipokea pasi safi kutoka kwa Saidi Hamisi Ndemla akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Singida Big Stars, na mpaka mwamuzi wa kati Elisasi anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Singida Big Stars walikuwa mbele kwa bao 1-0. Ndipo kocha Juma Mgunda katika kipindi cha pili akaweza kufanya tactical sub na kumtoa Mkude na kubadilisha mfumo na kuwa 4-2-3-1 na kumuingiza Peter Banda, na Peter Banda siku ya leo ameweza kuperform katika level ya hali ya juu. Mara baada ya kuingia yeye, basi mashambulizi kwa Simba akaongezeka, na ndipo dakika ya 66 kupitia kwake mwenyewe Peter Banda akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao mbele ya klabu ya soka ya Singida Big Stars. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeyapokea matokeo ya leo, hebu gonga like katika video hii, alafu nenda eneo la comment siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha. Kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza, golini alianza Beno Kakolanya, 2 ni Kapombe, 3 Huseni, 4 Onyango, 5 Enoki, 6 Mkude, 7 Sako, 8 Kanuti, 9 Kibu Dennis ambaye siku ya leo hakuwa katika form, 10 Firi, 11 ni Mzamiru Yassin, na mfumo ambao Simba alianza nao ni 4-3-3, lakini alipoingia Peter Banda ukabadilika mfumo na kuwa 4-2-3.